Mtazamaji wa Global TV, tupo hapa maeneo ya Msongola jijini Dar es Salaam. Na kilichotuleta huku ni kufuatia video ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni ikimuonyesha mtu mmoja ambaye alipigwa na kitu maeneo ya kichwani na kuanguka chini akiwa anagaragara. Sasa tupo na mmoja wa mashuhuda ambaye alikuwepo katika mazingira hayo na yeye atatuambia nini hasa ambacho kilitokea. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV. Habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Hemedi Saidi Mfaume. Siku ile tukiwa kwenye majukumu yetu ya kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha, tulipata taarifa kwamba kuna kituo kimoja kina vijana ambao wamesimama barabarani wakiwaaminisha watu kwamba wao ndio waandishi wa wapiga kura. Tukaenda kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika pale, ni kweli tukawakuta hao vijana wakiwa wanaendelea na hilo zoezi lao. Baada ya kufika, tukaanza kuwahoji pale kiutaratibu tu kwamba iweje mnaandikisha watu hapa wakati kituo halali ambacho kimeandaliwa na serikali kipo. Wao wakatuambia nyinyi kina nani mpaka mtuhoji hivyo? Sasa bahati nzuri kipindi tunafika pale tunakuta na wakina mama ndio ambao ndio wapo tayari kwa ajili ya kuandikishwa na hao vijana wakiwa na madaftari yao. Baada ya kuwauliza vile, wale wamama wakasuka kusema kumbe kuna kituo kingine ambacho tunatakiwa sisi tukajiandikisha. Tukamwambia yeye kipo, tukaelekeza sehemu kilipo. Sasa wale wakapandwa na jaziba, wale tuliowakuta wale vijana pale. Baada ya kupandwa na jaziba wakaanza kutushambulia. Wakatushambulia, akatokea kijana mwingine kwa nyuma ambaye sisi kipindi tunawahoji wale jamaa pale yeye hakuwepo. Alipotokea alikuja na hicho kipande cha tofali akampiga nacho yule mmoja wetu, akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, jamii mzima pale ilijua kabisa kwamba yule mtu tayari ameshapoteza maisha. Kwa hiyo kilichofuata, mwenzetu yule mmoja kati ya sisi watatu akapiga simu kwa mtendaji, mtendaji akatuma askari. Baada ya kuja askari pale, lile kundi likawa limetawanyika. Kwa hiyo sisi watatu wote tulishambuliwa. Mimi mwenyewe nimechanwa mdomo hapo kwa juu, sasa hivi kidogo nashukuru Mungu. Kwa hiyo alivyokuja afande wetu wa kata pale anaitwa Fikiri, akatoa msaada, akachukuliwa yule majeruhi aliyeumia zaidi kama mlivyomuona kwenye klipu, akaletwa kituoni, akapewa PF3 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu.
Kwa hiyo hao vijana walikuwa eneo ambalo sio rasmi ambalo limetengwa kwa ajili ya ili zoezi linaloendelea.
Yes, wale vijana hawakuwa sehemu sahihi kwenye kituo kile ambacho kimetengwa kwa ajili ya uendeshaji wa zoezi hili la kujiandikisha, kwa sababu kwenye mtaa wangu kuna vituo sita ambavyo vimeoanishwa na serikali na hivyo vyote vingine vyote vitano havina shida isipokuwa hichi kituo kimoja tu ndio chenye shida.
Hili tukio lilikuwa lini?
Hili tukio limetokea tarehe 14. Tarehe 14 ya mwezi huu wa 10.
Kwa mpaka sasa nini kinaendelea?
Mpaka sasa baada ya tukio lile kupewa PF3 mwenzetu likaripotiwa pale polisi. Baada ya polisi na sisi tulivyotoka kule na sisi tukajumuika na mwenzetu tukatolea maelezo lile polisi. Baada hapo mpaka leo inaongea na nyinyi, tumetoka kwenye kituo kikubwa cha polisi Chanika kuonana na OCD. Bahati mbaya OCD hatukukutana naye, lakini akatukabidhisha kwa mwingine msaidizi wake, akatupa ushirikiano, akasema swala letu bado liko pale na atalifuatilia na atajaribu kuwafuatilia wale vijana mmoja baada ya mwingine, kwa sababu kwa majina wanafahamika na majumba yao yanafahamika.
Ni wakazi wa eneo hili?
Ni wakazi wa eneo hili.
Jina langu naitwa Mchungaji Israel Ernest Ngatunga.
Siku mbili tatu hizi zilizopita tulikuona ukiwa umedondoka chini baada ya kurushiwa kitu kichwani. Shida ilikuwa ni nini haswa?
Naam, shida mimi kwanza nilishangaa, yani kwanza ilitokeaje? Kwa sababu tulienda kama watu wa amani. Tulikutana na watu baadhi wakawa wamesema wamejiandikisha njiani, wamemkuta mtu anaandika kwenye daftari la msomi akisema yeye anaandikisha pale ndio sehemu ya kujiandikishia, kwamba akishamaliza pale kujiandikisha warudi nyumbani. Kuna baadhi ambao waliuliza wakasema kwamba mbona tunasikia kuna turubai sehemu ya kujiandikishia. Kwa hiyo tulipopata hizo taarifa, kwa hiyo sisi kama viongozi, nilipigiwa simu na katibu wangu wa kata akawa amesema twende tukaangalie kama kweli jambo hilo lipo, tuweze kutaarifu mamlaka husika ziweze kuchukua hatua dhidi ya hao watu wanaopotosha watu wengine. Basi Tulitoka tukafika kwenye hilo eneo kabla ya kufika kwenye njia, kabla ya kufika kituo. Kwa hiyo kituo kiko kama mbele kidogo, wao wako kwenye zile njia za kuingilia. Yani mtu unapoenda kwenye kile kituo lazima upite kwenye hiyo njia. Tukakuta kweli wako pale na kuna mtu alikuwa amemsimamisha. Kama kuna maongezo alikuwa anaongea kama vile wanavutana vutana. Lakini tulipofika pale na sisi tukaona kweli wako na daftari la msomi, wako watu wanne. Watatu walikuwa ni wa kiume na mmoja alikuwa ni wa kike, wakiwa wamekaa pale. Sasa ndo tukaanza kujaribu kuuliza maswali kwamba jamani, mbona tunaona mmemsimamisha huyu na anasema nyinyi ndio waandikishaji, hebu tuambieni kwa nini mnafanya, nani aliyewaruhusu kufanya kitu cha namna hiyo? Kitendo tu cha kuwahoji hivyo, walisimama wote kwa pamoja kama vile wameambizana. Waliposimama wakaanza kutusukuma, wakaanza kumsukuma katibu wangu mpaka akadondoka, katibu wa kata, wakaanza kumshambulia. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao walikuwa wako kwenye yale maeneo ndio wakawa wamekuja baada ya kuona lile tukio, wakawa wamekuja kuanza kuwaambia wale watu waache kufanya vurugu za namna hiyo. Na kama mlivyoona kwenye ile clip, kuna mtu anamsukuma mtu, alikuwa yule anayesukuma alikuwa ametoka kumshambulia katibu wangu wa kata. Sasa mimi nimesimama sina hili wala lile, kwa sababu waliotangulia kuuliza ni hawa viongozi wangu wakubwa ambao ni katibu. Kwa hiyo mimi nikaa niko nyuma hivi. Sasa wakati ule mtafaruko unaendelea, mimi sina hili wala lile na sijajiandaa kwamba kuna ugomvi, yani sikuona kama ni ugomvi kwa muda ule, nilichukulia ni kitu kwamba labda tu ni hamaki, wamehamaki kwamba labda tumejua hili jambo wanalifanya. Unajua mtu unapofanya kitu kiovu lazima kuna hamaki fulani, mtu anaweza kahamaki ukastuka kwamba imekuwaje, wamejuaje? Kuna namna tu unaweza kutafuta namna ya kujihami, lakini tulijua litazima kwa muda mfupi, litaisha na tukaendelea na amani. Sasa nilichoshangaa muda kidogo tu nilijikuta nipo sehemu ambapo sielewi, nilijikuta tu nimezimia, nimepoteza fahamu, na hata kile kitu nilicho, ilo jiwe nililopigwa kichogoni, yani kwa sababu ya kile kishindo na nilivyokuja na sikuwa nimejiandaa kwa lolote, maana yake nilikata muda huo moto kwa muda. Na wengi wao hata viongozi wao waliamini nimeshakufa. Hata wale waliokuwa wamezunguka pale wote walijua nimefariki, kwa sababu nilipopigwa kile sikujitikisa kitu chochote na kiungo chochote na sikutoa sauti yoyote. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kimya na pumzi kama zilikata. Kwa hiyo kama unavyoona, ulivyoona kwenye ile clip, unaona kuna yule ni mwenyekiti wangu wa tawi hili la Yange Yange, akamshika yule kijana ambaye alirusha jiwe akasema basi niue na mimi, tuweni wote. Na yeye na kabisa, na hata maelezo yake, hata nikikutana naye hata leo bado anazungumza kwamba hakuamini kama mimi nitaamka, alijua tayari nimesha aga dunia. Kwa hiyo nilikaa pale, baadaye kwa mbali ndo nikaanza kusikia sauti za watu wakisema, jamani, wameua, wameshamuua, wameshamuua, jamani, mpelekeni hospitali. Nikaanza kusisikia kwa mbali. Muda huo sasa, wakati nasikia zile sauti, nilikuwa napata hisia kwamba labda kuna damu zinatoka mdomoni na puani na kwenye macho, yani nilikuwa nasikia kitu cha namna hiyo. Lakini baadaye ufahamu ulivyoendelea kurudi, ulivyoendelea kurudi mpaka kuna mtu akaja akaniamsha, akaninyenyua kwa upande fulani, nikawa bado siwezi kunyenyuka, kwa hiyo alinigeuza tu. Kwa baadaye kujiangalia nikakuta kumbe sio damu zinazotoka puani wala kwenye mdomo. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo mpaka ufahamu kurudi, yani ilichukua muda kwamba pamoja waliponigeuza wakaona kidogo na hema, baadaye nikaanza kufungua macho, lakini pamoja na kufungua macho nilikuwa bado sielewi. Bado nilikuwa network haijarudi. Kwa nikabaki tu nashangaa, naangalia watu macho yanaona maluelue. Kwa hiyo baadaye sana ndo nikaanza kujitambua kwamba hey, kumbe kuna kitu nimepigwa nacho. Na muda huo nilikuwa sijatambua kwamba ni kitu gani nimepigwa nacho. Kwa hiyo mtu mmoja akaja akanisogeza pale, ni kiongozi wa chama, kwa sababu palikuwa ni kwenye jua. Kumbuka hayo majira yalikuwa majira ya saa 6 mchana. Kwa hiyo nikasogezwa pembeni kwenye kivuli, ndo nikaanza kushangaa, naangalia jiwe ambalo nilikuwa nimepigwa nalo likiwa limegawanyika vipande. Kwa nadhani sasa baada ya ile clip kuja kuvuja, ndo jeshi la polisi limekuja kwa nguvu sana kuchukulia hatua. Na nishukuru tu kwamba kweli wamechukulia hatua kwa kiasi kikubwa, maana wamekamata, naamini wana taarifa zaidi, lakini kuna taarifa ambazo wamenipa kwamba ile jambo uchunguzi wake unaendelea vizuri na limeshafika kwenye hatua nzuri.
Na mpaka sasa ni takribani siku ngapi zimepita?
Hili tukio limetokea tarehe 14.
Tarehe 14 majira ya saa 6 mchana. Kwa hiyo leo tunaenda nadhani ni siku ya 5 au ya 4 tangu hilo tukio litokee. Na sasa hivi na polisi ndio wako makini sana kulifuatilia hilo jambo. Na niwaombe tu jeshi la polisi na Watanzania wote kwa ujumla kwamba matukio kama haya yanapotokea, vyombo vya dola vinavyohusika na masuala ya ulinzi na usalama vichukue hatua haraka.
Mtazamaji wa Global TV, tumemsikia Mchungaji Israeli ambaye hivi karibuni ilionekana video ambayo imesambaa katika mitandao ikimuonyesha akiwa amepigwa na kitu kizito kichwani na akiwa amedondoka chini, na ametuelezea nini haswa kilichotokea mpaka ikatokea yeye kukutana na hali hiyo. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.